Movie yetu ya leo inaanza huku msituni, tunampata huyu jamaa akiwa anakimbizwa na kiumbe ambacho hatujui nini. Akafika mahali ambapo kuna mtu akawa amedondoka, ila anajitahidi kutoka, akashika mti ambao ulikatika, akarudi tena ndani ya maji. Akiwa bado anapambania maisha yake, alivutwa na kiumbe ambacho hatujui nini pale ndani ya maji, alafu akawa amefariki. Upande wa New York kuna huu mkutano ambao ulikuwa unaendelea katika hii kampuni. So kuna jamaa fulani ambaye anaitwa Awadi. Huyu jamaa alikuwa ameahidi kwenye hii kampuni atakuwa anatengeneza dawa ya ugonjwa wa kansa, lakini ameshindwa kwa miongo 3 mfululizo. So wakawa wamemwambia kwa kuwa kazi wewe imekushinda, hii kazi tunaipeana kwa mwamba mwingine ambaye anaitwa Jack. Jack ni jamaa ambaye ana macho nne hapa huyu sasa. Mwamba ndo akawa amepewa nafasi ya kuelezea venye atatengenezea dawa. Sasa jamaa akawa amewaelezea kuhusu hili ua fulani. Ua lenyewe linaitwa Black and White Flower. Akasema hili ua nimeli experience tangu 1996, hiyo miaka ya nyuma. Na hili ua lina uwezo wa kuponya magonjwa yote duniani. Na pia hili ua linaweza likafanya mtu asizeeke mapema na kufanya pia watu wengine ambao wamezeeka warudi kuwa vijana. Na hilo ua sasa shida yake ni moja tu. Ua linapatikana mara mbili tu kila baada ya miaka 90. Kwa hivyo sasa hiyo miaka yote imepita, sasa litachomoza kuanzia wiki 2 ambazo zitafuata. Ile bodi kusikia vile ikamwambia huyu jamaa atafute watu ambao watatumwa wakatafute ile ua na wahakikishe kuwa ile ua limerudishwa hapa New York. Sasa jamaa akasema sawa. Kwa hiyo wakawa wametafuta watu ambao watatumwa ili waende wakatafute ile ua. Sasa acha tuone watu ambao wametumwa. Watu ambao wametumwa ndio ni hao hapa wamba. Ili wafike kwenye ule msitu ambao na ile ua walikuwa wanafaa wapite kwenye huu mto, na ulikuwa ni wakati wa mvua, mvua nyingine kubwa. So kila mtu ambaye alikuwa ni nahodha ambaye anaweza akaongoza alikataa, maana ilikuwa ni kuhatarisha maisha kulingana na ile hali ya anga. Lakini kuna mwamba fulani ambaye anaitwa Billy, huyo hapa aliwaambia mimi naweza nikawasaidia na nikawafikisha kwa mahali, lakini mnilipe kiasi kikubwa cha pesa. So walisema pesa sio tatizo. Baada ya Billy kulipwa, safari ikawa imeanza. Sasa kuna hiki kimanki ambacho ni cha yule Billy, kilikuwa kimeona tunda fulani kikawa kimeenda lichukua, lakini kilipokuwa ndani ya ule msitu kilianza kufukuzwa na kiumbe chingine cha ajabu. Haya, huku kwenye hili boti yule Billy akawa anauliza vipi kuhusu kile kimanki chake, lakini wote wakasema hawajui. So kuna bidada fulani ambaye alikuwa anapiga simu, mara mlango wa kile kiboti ukafunguka, akawa ameanguka ndani ya maji. Ila anajaribu kujisaidia, kulitokea mamba fulani na akawa ameanza kumshambulia, lakini Billy kuona vile akawa ameruka pale ndani ya maji na akawa ameenda mshambulia yule mamba na akawa amemwokoa yule bidada. Sasa baada ya pale wakiwa wanaendelea na ile safari, kuna kiumbe ambacho kilikuja na kikamvuta yule mamba. E bwana we, ni kiumbe gani hicho? So before tuendelee na unyama, ningependa usikusubscribe hapo na kuturn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata kila unyama nitakao post. Kama umefanya hivyo basi let's go. Sasa kina Billy walipokuwa wametulia, mara kile kimanki nacho kikawa kimerudi hapa. Watu walikuwa wameshtuka kinoma. Sasa Billy akamwambia achaneni naye, huyu ni yule manki wangu ambaye alikuwa anamwambia amepotea. Sasa ule usiku walipokuwa wanaendelea na ile safari, Billy alimfuata huyu Dr. Vijay na akamwambia hii safari itakuwa ngumu, maana hii route ambayo tulikuwa tunafaa twende kutakuwa na mawimbi makubwa na itakuwa hatari kwetu, kwa hivyo tunabidi tuende na route nyingine. Lakini Vijay akamwambia hicho kitu hakiwezekani, hili ua linapatikana tu kwa wiki 2 na sisi tumetumwa haraka, kwa hivyo tunabidi tuende na hiyo hiyo ambayo unasema ni hatari. Sasa huyu Billy akamwambia kama tutakuwa tunaenda nayo njia ambayo ni hatari, unabidi unilipe pesa nyingi. Sasa akamwambia pesa sio tatizo, na kama kuna kitu chochote ambacho kitatokea baina yetu ambacho kitakuwa kimehatarisha maisha, wewe ndio utalipia. Jamaa akasema sawa, wakawa wamekubaliana pale. Sasa siku iliyofuata asubuhi waliona bana maji yamezidi kuwa mengi na ile boti lao lilikuwa lime lose control, lilienda tu lenyewe bila hata kukontroliwa na mtu. Mwamba alipokuwa anajaribu kuliregesha reverse ilishindikana, na ile boti lao likaongeza spidi na likaenda hadi mahali ambapo kulikuwa ni mwisho wa bahari bana. Da, wakawa wamedondoka bana. Sasa kitu kizuri ni kuwa wote walikuwa salama, lakini ile boti lao likawa limeharibika. Sasa mwamba wetu Billy akawa amewaonyesha mapu ambayo wataitumia, na ile mapu ambayo wataitumia itawaongoza kwa safari ambayo itachukua siku 3. Kwa hivyo siku zitakuwa bado zinaendelea kupungua, lakini akawaelezea pia itakuwa salama, maana kuna rafiki yake ambaye anapatikana katika hizo territory, so watapumzika pale kwa siku 2 alafu wataendelea. Baada ya pale mwamba Billy alimpigia yule rafiki yake pale. After amempigia akawa amemwambia kuwa angeomba usaidizi wake, lakini si usaidizi wa bure, maana kuna pesa angempatia, maana hiyo kazi ambayo alikuwa amekuja kuifanya katika msitu angepata pesa nyingi. Sasa huu mwamba na hao wengine walipokuwa wanaendelea na safari walifika kwenye mto fulani. Walipokuwa wanavuka, kuna mmoja wale alimwambia, hem, tulieni, nimesikia kama kuna kitu kinapita kwenye maji, lakini wakaona kama anatania. Ile walipokuwa wametulia, kuna mwamba fulani ambaye alivutwa ndani ya maji. Walipokuwa bado wanashangaa, mwamba alitoka, alafu kuna nyoka fulani akawa ameruka na akaanza kuwashambulia. Mwamba walishangaa kama kuna shetani anasoma Biblia bana. Da, walijitahidi kutoroka, lakini kwa bahati nzuri walifanikiwa kutoka pale kwenye yale maji. Sasa yule mwamba akawa anawaelezea huyu nyoka ni hatari, lakini Atawashambulia kama mtakuwa mmepita kwenye sehemu ambazo wanakaa. Baada ya kuwa Billy amemwambia vile, kuna huyu mwamba akauliza, hivi una uhakika gani kama huyu nyoka atakuwa hatufuatilii? Sasa huyu mwamba kwa jina la Billy akawa amemwambia kuwa huyu anaconda huwa after memeza mtu hawezi kula mtu mwingine mpaka wiki moja baada ya kuwa yule mtu ame digestiwa pale ndani ya tumbo lake. Kuna bidada fulani akawa ameanza kufuka akimwambia huyu Vijay kuwa hii safari inafaa ikatishwe, lakini Vijay alikataa. Kuna bidada mwingine akasema kama safari tumeanza, maji tumeyavulia nguo, tunafaa tu tusafiri, after tumefika huko kwenye hilo ua ndo tufanye uamuzi. Baada ya hapo Billy akawa amemfuata huyu Vijay na akamwambia mimi sitataka watu wengine wapoteze maisha. Lakini huyu mwamba kwa jina la Vijay akamwambia umeniahidi kwa utanifuata mimi chenye nimekwambia na mimi ndo bosi wako. Kwa hiyo hufai kuvunja ahadi zako ambazo umenipatia. Da, noma sana. Sasa safari ilipokuwa inaendelea, huyu mwamba kwa jina la Billy alimuongelesha huyu bidada kwa jina la Sam, akawa amemwambia nimemwambia Billy kuhusu hatari ambayo inapatikana katika huu msitu, lakini akasema ataniongeza tena 50,000. Kwa hiyo mimi ndo mlinzi wenu kuanzia sasa. Bidada hakuwa anaamini kama kumbe hawa walikuwa wanajua kila kitu kuhusu hivi vitu, lakini hawakusema. Sasa ile walipokuwa wanaendelea kutembea, kuna jamaa alivyomuona hao wadudu ambao hata hawajulikani ni wadudu gani, wakawa wamewatoa. Sasa huyu jamaa alipokuwa anataka kuvaa ile buti akamwambia mtulie mwanzo, usivae ile buti. Jamaa akawa amelikukuta ile buti na lilikuwa limetoa spider fulani. Kisha baada ya kumtoa ile spider, mwamba akamwambia kama spider angekuuma mwili wako ungepoteza ganzi zaidi ya wiki 2. Da, mwamba hakuwa ameamini kama ameponea katika ule msala. Sasa Jack akawa amemchukulia spider akasema huu tutaenda naye tukamfanyia utafiti huko after tumefika. Hey, yani huyu jamaa tu anajali utafiti hata ajali kuhusu maisha ya watu. Movie na tutupoko kwingine tunampata huyu mwamba ambaye ni rafiki yake yule Billy akiwa anakunywa zake wine, mara yule anaconda akawa amemshambulia, alafu baada ya yule jamaa kuanguka ile boti lili lose control na likawa limelipuka, kwamba kufika huko hawakuamini bana, maana usaidizi wao ambao ulikuwa umetegemea ndio umeisha. Sasa kuna huyu mwamba fulani akamwambia kuna kijiji fulani ambacho kinapatikana katika msitu, kama tutakipata hicho kijiji basi maybe tunaweza tukakiomba boti ama kitu chochote cha kusafiria. Sasa wamba wakawa wameanza safari watafute hicho kijiji. Walipokuwa wanaendelea na safari, mara wakapata ule mwili wa yule jamaa ambaye alikuwa amezwa na yule anaconda. Da, sasa walishangaa, hapa ndo huyu mwamba kwa jina la Billy akawaelezea kuwa huyu anaconda ambaye amemmeza huyu ni tofauti na yule ambaye ametuvamia kule. Huyu huwa anameza mtu kisha baada ya masaa kadhaa anamtapika ili ameze watu zaidi. Kwa hiyo msaada wetu ambao mbaki ni kutafuta hicho kijiji ili tupate msaada. Da, wamba wakawa wamejichenga ili watafute hicho kijiji ambacho walikuwa wameambiwa na yule mwamba. Lakini walipofika kwenye kile kijiji hawakuamini, walipata watu wote wamekufa na kuna maskeleton ya watu wengi zaidi. Alafu wakapata anaconda mmoja ambaye alikuwa amechomwa, alafu kuna mtu ambaye alikuwa amemezwa pale ndani. Da, wamba walikuishiwa pawa kinoma noma. Saa wakawa wameamua basi wataka pale ule usiku ule, alafu kesho waanze safari. Ile walipokuwa wametulia, huyu Jack akaona lile ua ambao alikuwa analitafuta lakini ilikuwa limeharibika. So akawaita wenzake ili awaambie ile ua ambao analitafuta ilikuwa hapa karibu, kwani wenzake walimsikiza, walikuwa wanatengeneza boti ambalo watatumia kusafiria kesho, bado alikuwa hawataki au mambo tena. Sasa huu mwamba alipokuwa anatulia alipata bunduki alafu na simu ambazo ni za emergency na huwa hazipotezi network hata zikawa wapi. Sasa alipogundua kile kitu akawa anajua kuwa kuna mpango ambao umechezeka hapa, ambao ulikuwa mpango na yule Dr. Jack kuwa kama atapata ile ua basi atawakimbia wenzake. Lakini Jack alimrushia yule mwamba yule spider akawa amemuuma, alafu akawa amejichenga, maana alikuwa ameona ukweli wake umejulikana bana. Sasa jamaa alipokuwa anapiga zake kelele, sauti yake ikawa haitoki wala nini. Sasa yule bidada alipokuwa amefika huku ndani akamshangaa jamaa akiwa yuko katika harakati zake za mwisho za kukata roho. Bidada alitoka mbio nje ili awapatie hao wengine taarifa, lakini alipokuwa anawapatia taarifa walisikia vitu kama vinagongwa kwa ndani. Ile wanaangalia walishangaa kuona yule mwamba ambaye alikuwa amebaki kule ndani bana anamezwa na anaconda bana. Da, ilikuwa noma sana. Wakaanza kumshambulia yule nyoka, wakawa wamechoma kile kibanda. Ile wamefika huku kwenye ile boti ile wakimbie, wakashangaa yule mwamba kwa jina la Jack alikuwa amechukua ile boti na akawa ampigia polisi kutoa taarifa kama boti lao limepata mushkil. Da, hawakuamini bana kwamba yule jamaa ndo amewakimbia. So walipita kwenye poto fulani, yani shimo fulani hapa, ile wamefika huku ndani kuna mwamba mmoja alikuwa amekwama. Sasa ile anamvuta kulitokea nyoka bana, akawa ameanza kuwashambulia, lakini yule bidada akawa ametumia panga akawa amemkata yule nyoka kichwa, lakini yule jamaa ambaye alikuwa amesaidiwa akashambuliwa tena na nyoka mwingine. Jamaa wetu Billy akaona sio poa, hawa manyoka bana wamezidi, so akawa amejitahidi akawa amemfuata yule nyoka na akawa amemshambulia yule nyoka na kisu mpaka yule jamaa akawa ameachiliwa, akawa yuko salama. Da, lakini jamaa walijua hapa wako katika sehemu hatari. Sasa huku kwa yule jamaa wetu Jack akawa amefika kwenye ile maua, alifurahia kinoma, akajua kabisa anaenda kwa mtu maarufu katika jiji la New York.
Huku Billy akiwa na wale wenzake walikuwa wanamfuatilia kwa mbali, maana walijua yule ana bunduki, wakimkaribia anaweza akawafyatua akawamaliza. Walimwacha karibu yale maua ili wamfuate, lakini kumfuata vile akawa ashampiga yule Billy risasi na akawa amemwamuru bidada akafuata yale maua pale juu. Na kule chini kulikuwa na nyoka wa kutosha. Lakini Jack hakuwa anajali chini ambayo alikuwa anajali tu ni kuwa famous, yani kuwa mtu maarufu. Da, sasa bidada akajichenga paka pale kwenye yale maua akaanza kuyachuna moja baada ya lingine, na baada ya kumaliza akamwambia nipatie maua, na baada ya kupewa yale maua akawa ashamfyatua yule bidada pia risasi bana. Sasa ile anageuka akapatana na Billy hapa, akawa ashapigwa ngumi akawa anadondokea huku kando. Ile anaokota lile bagi ili alivae ajaribu kutoroka, kutokea yule spider pale na akawa ashamuuma, na yule spider huwa akikuuma huwa una paralyze. Sasa jamaa kuumwa akapoteza mwelekeo, jamaa akaanguka kule kwenye wale anaconda bana. Da, anaconda akasema kabisa hiki ndo chakula hiki. Sasa wengine wakawa wanajitahidi ili wamshike huyu bidada wetu ambaye alikuwa ameenda chuna yale maua, lakini naye alidondoka kule chini kwenye wale anaconda. Lakini wale anaconda alikuwa anamshambulia huyu mwamba kwa jina la Jack. So yule bidada akawa ampata nafasi ya kutoka kule chini. So after ametoka yule anaconda mwingine akawa amekuja ili awashambulie. Sasa wamba akawa wamechukua ile bunduki ili wa mfyatule nyoka, na huku kwenye haya maua, yale maua yana chemical fan ambayo huwa ikipigwa ina reflect moto. Sasa jamaa ile anataka kumpiga yule nyoka risasi, jamaa akawa ampoteza fahamu. So naelewa alikuwa mpigwa zake bunduki, lakini yule jamaa mwingine yule Black America akawa shampiga yule nyoka risasi na nyoka akawa ameanza kuchomeka. Sasa akawa anadondoka mpaka kule chini kwenye wale nyoka wengine, na kukawa kumelipuka vibaya sababu ya yale maua ambayo yalikuwa yameanguka na yule mwamba kule. Sasa ule mchanga ukawa umeanza kumwagika pamoja na mawe mengine makubwa na ukafinika wale nyoka wote ambao wangekuwa hatarishi na kuzuia hawa wamba wasitoke kule mahali salama. So baada pale tunaonyeshwa hawa wamba wakiwa wamefanikiwa kutoka katika ule msitu na wakiwa wana safari ya kurudi zao mjini. Na hapa ndo unakuwa mwisho wa unyama. Hebu niambie umeuonaje unyama? Usisahau kusubscribe na kuturn on notification bell. Tukutane katika video itakayofuata. Chao.